Tukisonga mbele ni kwamba vijana kutoka jamii ya wafugaji kaskazini ya nchi wameanzisha kampeni ya muziki kuhamasisha amani, kupinga wizi wa mifugo na kuhimiza uvumilivu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Morans kutoka Meru, Isiolo, Samburu na Laikipia wanasema muziki unalenga kuunga mkono juhudi za serikali kurejesha amani katika maeneo yaliyokumbwa na ukosefu wa usalama. Baadhi yao wameacha uhalifu wa sasa na wanatumia sanaa kuhamasisha vijana wenzao. Kampeni hiyo imeungwa mkono na serikali na mashirika mbalimbali, huku matamshi ama matamasha zaidi yakipangwa kufanyika Samburu, kaunti ya Marsabit, Isiolo na Laikipia kwa lengo la kuimarisha amani na mshikamano.
Sisi nasema asante, asante kwa kijana yetu, anatoa amani. Hata sisi napenda hiyo, napenda kabisa.
Na tunashukuru wasanii wetu kwa kuleta amani.
For a very long time, people have been killed. We have lost even our brave soldiers who are in front line to safeguard or even to protect the community in the line of duty. And today, we condemn that act. We as the youth of Northern Kenya, we stand for peace. We are youth who have refused to give up. We are youth who have refused to give up despite the challenges that we are facing in the great Northern Kenya. We are youth who have decided to support our talent. We are youth who have decided to stand for creativity instead of crime.
Kama mimi tangu nilikuwa mdogo mpaka saizi nasikia jamii yangu wanapigania mifugo na ardhi, lakini leo hii nimekuja nimekaa na mandugu zangu hapa, tumeweza kuongea mbili tatu, nikaona tunaweza tumia kipaji zetu iweze kusaidia vijana wengine kwa kijiji waweze kupata mapato kidogo, na wakipata mapato kidogo, serikali inaweza tulia iweze kufanya maendeleo, kwa sababu vijana saizi wako busy, wanafanya vitu zingine, wanasaidia familia zao na wanajisaidia wao kimaisha.
So kitu muhimu, hii event imeleta community yote mahali moja, imeleta Waturkana, Wasamburu, yani kila kabila. So mi kama msanii imekuwa vizuri kushikanishwa na wasanii wengine juu sisi ndo tunahusika kwa uhalifu na sisi ndo tunaeneza message kwa community, kwa kila community.